Ni miaka 4 sasa tangu kuachiliwa kwa project ya Kwangwaru ya kwake Harmonize ambayo alimshirikisha alikuwa bosi wake katika record label ambayo ndiyo ilimfanya Harmonize kufahamika, yani Diamond Platnumz. And video sasa hivi kwenye platform ya YouTube ina zaidi ya watazamaji milioni 100, yani imefikisha views milioni 100 kwenye platform ya YouTube tangia kuachiliwa kwake ambao ni miaka 4 iliyopita.
Wow.
What the record.
What the record for real. Kwangwaru.
Yes, Kwangwaru.
Moja kati ya ngoma ambayo ilifanya watu wamdescribe Harmonize kama yuko na role model wake, yani kila anachokifanya Diamond na yeye anakifanya. Unakumbuka hiyo ndo video ambayo mwishoni kama Mondi alikuwa ameshikilia kofia hivi, afu na Harmonize akaa kama anataka aishikilie.
Not hiyo no, bado ndo ilikuwa Diamond anashika kofia, Harmonize alikuwa anataka kushika kofia.
Hivi ni hiyo au ni baadaye? Bado eti baadaye. Na yeye anashika. Lakini ni era hiyo hiyo.
Hiyo kwenye hiyo video ya Kwangwaru Diamond alikuwa amevaa nguo fulani zile kama ni shati sijui ni jacket kama anajifunika hivi. Afu Harmonize alikuwa akavaa nguo fulani hivi ambayo wanaita sijui katakono kitu kama iko na kata kama kufunika. Right?
Mambo ya maaido tunafanya nao kazi, I say.
Maido, yani unajikuta kwamba unapitiliza sasa.
Alo, unamwangalia mtu sana yani.
Yani paka unajisahau kwamba wewe umedress vipi.
Alo, usifanye mchezo.
Yes. Lakini ni moja kati ya project ambayo ilimsogeza sana Harmonize, yani kiukubwa sana, kwa sababu ni project ambayo ilikuwa ni kubwa. Kila mtu alikuwa anafahamu, yani Kwangwaru ilikuwa ni wimbo wa taifa.
Bado nafikiri ina historia yake kwenye muziki wa Harmonize kwa sababu ni ngoma ambayo ukisikia tu beat lake unajua leo shughuli ipo.
Shughuli ipo na ni wimbo ambao still mpaka leo Harmonize akiperform popote pale, watu wanakuwa na vibe sana na huo wimbo, na sometimes wanakuwa wanaimba mwanzo mwisho.
Oh yeah?
Yes.
Lakini pia ni ngoma ambayo iliwekewa bajeti kubwa sana kwa sababu tunawajua WCB when it comes to kumtambulisha msanii. Huwa wanafanya mapinduzi kwenye project zake kwa maana ya audio pamoja na video. Kwangwaru ni moja kati ya project ambazo zilifanya vizuri kutoka kwa Harmonize, lakini pia ili kumpush bosi wake aliingilia kati, you understand? Amekuwa na tabia hiyo kwa mara kadhaa Diamond Platnumz kwamba akiwa anamtambulisha msanii basi atampa na vikolabo viwili vitatu tu ili mradi kumsupport.
Yes.
So hii support ya Diamond Platnumz kwenda kwa Harmonize ilikuwa ni kubwa sana, lakini pia ilileta matunda mazuri na inaendelea kuleta matunda mazuri kwa sababu si ndio hivyo? Views milioni 100 sio mchezo mdogo, rafiki yangu.
Sio mchezo. Kitu ambacho najaribu kufikiria, kama ile Kwangwaru ingetoka tu ni Harmonize ingeweza kufanya ambaye yamefanyika. And
Unataka useme tungecheza beat au? Beat lake ni kali.
I mean kwamba kwa sababu ni project iliyoanza kwa Harmonize, yani kwamba kwa sababu ni wimbo wa Harmonize ndio alimshirikisha alikuwa bosi wa Diamond Platnumz. Kama angefanya yeye kama yeye.
Sidhani kama ingekuwa na ukubwa, na sio sidhani. Diamond Platnumz jina lake tu kukaa kwenye ngoma yako, hata kama alipiga back vocal, it's very okay kwa sababu Diamond kwanza kwa kipindi hicho nafikiri alikuwa anapendwa kuliko hata sasa hivi.
Yes.
Kipindi hicho cha wakati Kwangwaru inatoka, Diamond Platnumz alikuwa ni more than kipenzi cha watu mtaani. Kwa hivyo utaona nguvu yake jinsi ambavyo imesaidia ngoma kwenda, lakini pia jinsi ambavyo imemsaidia Harmonize kuwa mbali kwenye career yake.
Yes.
Jina la Diamond Platnumz, yani hata kama kuna tofauti, sijui kama zipo, ila hata kama zipo hauwezi kuweka mbali jina la Harmonize kwa Diamond Platnumz, na hauwezi kuweka mbali jina la no. Hivi kwa Diamond unaweza kuliweka Harmonize, ila kwa Harmonize huwezi ukalikwepa jina la Diamond.
Uwezo ukalikwepa kwa sababu yani unaposema Harmonize lazima tu utasema kwamba kuna mtu alikuwa nyuma, lazima utamention Diamond Platnumz.
Hii si tofautishi sana na ile habari ya mwanampotevu kwenye Bible. Ni kwamba alimwambia babake ampe chake, akaondoka huko kwenda kutafuta maisha. Alipewa mali nyingi kweli na akazitapanya huko kwa starehe na nini, lakini haina maana yeye sio mzawa wa hii familia au sio mzawa wa huu ukoo. Yalipomshinda alirudi. Usinikachi vibaya kwamba atamshinda mtu arudi nyumbani, lakini ninachojaribu kusema Harmonize ni uzao wa WCB na we proud to say that ni firstborn. Yani uzao wa kwanza wa WCB ni Harmonize.
Hivi video ya Kwangwaru mpaka ina miaka 4 imefikisha views milioni 100. Unahisi labda kuna vitu gani unique ambavyo vipo kwenye video au kwenye project, the whole project mpaka leo hii, yani kwamba kuna watu na yani inaonyesha kuna watu wanaifuatilia ndio maana imefikisha views milioni 100.
Nafikiri ni ile sasa hivi Harmonize pia ana fan base kubwa sana worldwide, lakini pia Diamond Platnumz Nafikiri ni moja kati ya ngoma ambazo zina pop up kama ukiandika majina yao. Kwa hivyo ina nafasi kubwa sana na
Wanasema search engine yake ni kubwa, yani ukiandika tu ukianza KWA watakuletea pale Kwangwaru.
yeah. Sasa sijui kama unataka uandike kwa nini dance inakuja Kwangwaru.
Lakini wewe ukiandika tu wanakuletea Kwangwaru.
Kwa hiyo ni hiyo inasaidia sana.
Kufikisha views milioni 100 kwa pande zote mbili, kwa Harmonize na Diamond, kwa sababu wote wapo katika hiyo project, inazungumza nini katika career zao za muziki, especially Harmonize?
Kwa Harmonize sidhani sana kama kuna namna anafaidika nayo. Sijui, sina kumbukumbu nzuri kama anavyotoka aliachiwa project zake ambazo alikuwa nazo mwanzo.
Of course nilishai kuona kwenye moja kati ya show zake aliwahi kuperform is, yaani na katika vitu ambavyo sidhani kama Harmonize angeweza kuviacha ni project ya Kwangwaru, asingeweza kuiacha.
Oh yeah. Sijui sasa kama yuko kwenye sehemu ya umiliki wa hiyo ngoma, kwa sababu ilikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa chini ya lebo ambayo ilikuwa inamsimamia kila kitu, na baadaye yeye ndo aliamua kuvunja mkataba.
Yes.
Unajua kufukuzwa. Yeye ndo aliamua. Sasa sijui kwenye makubaliano kama alibaki na YouTube channel ile ile au ilikuwaje, sikumbuki vizuri. Lakini hii ina tafsiri kubwa sana kwa sababu inaingia kwenye rekodi ya muziki wake. Means bro, mimi huko kwetu da baby, nisikilize, mimi huko kwetu naamsha na hii ngoma ina views milioni 100.
Na hii ngoma views milioni 100.
You understand?
Yes. Yeah.
So ni kitu fulani ambacho kinamweka kwenye status fulani kwenye muziki, lakini pia unajua numbers don't lie. We love numbers. So ni kitu kizuri sana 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 kwenye career yake ya muziki.
Yes, imefikisha views milioni 100 kwenye platform ya YouTube, right? Kwa namna moja au namna nyingine inaenda kutengeneza kitu kingine katika muziki wake. Yaani hii inaonyesha ni jinsi gani amba kama ulivyosema Harmonize anaendelea kuongeza mashabiki. So kuongezeka kwa mashabiki ndipo ambapo mimi naamini kwa asilimia fulani kumepelekea, unajua, the more watu wanavyozidi kuongezeka kwako, mtu anaanza kukagua kazi zako, unajua, kukujua huyu mtu ndo anakutana na kazi kama hiyo, hey, mbona kazi ni nzuri, umeona?
Anataka kukujua.
And pia kwenye upande wa audio, audio iko kwa sababu kwa mtu ambaye maybe labda kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, labda ndo shabiki mpya, ataanza kumfuatilia, ataona video, umeelewa? Video kwa quality ya kipindi hiko na sasa hivi huwezi ukasema ni video still mpaka sasa hivi quality yake ni kali, ila mimi naamini pia kuna kitu kinaitwa sound ambacho iko kinamvutia mtu kuweza kutazama video akiwa anasikiliza sound. Kuna
Lakini kwa kipindi kile nafikiri walifanya na Godfather kutoka South Africa, kwa sababu kipindi kile ndo mtu ambaye walikuwa wanafanya naye sana project, na Godfather alikuwa anawapa kitu fulani quality.
I mean, ila no, hii video kafanya Ken.
Lakini sijui kama mpaka sasa hivi Kenny?
Yes.
Really?
Yes, hii video kafanya Ken, if I'm not mistake, kafanya Ken.
Ni Kenny?
Yes, ni director Ken.
Okay.
Umeona? So
Ah, ndo kipindi cha mwanzo kile wanaanza kufanya naye kazi.
yes, yeah, kipindi cha mwanzo kafanya director Ken, so shout out kwake. Of course amechangia, unajua, yani kuna zile kwamba mtu unaanza tu kuangalia video na hii video mbaya. Umeona? Lakini ile mtu kwamba mpaka anaanza kuangalia video mpaka anaimaliza, ina maana kwamba sound imemvutia, pia video imemvutia.
Yeah, sound big time.
So pia shout out kwa director Kenny. Harmonize kafikisha views milioni 100 project yake ya Kwangwaru, alimshirikisha Diamond Platnumz.
By the way, tumesahau kusema kwamba hiyo inampa nafasi nzuri pia Kenny as director.
Yes, as director kwamba yes ni CV bwana, ni direct kitu ambacho kina milioni 100, usichukulie poa.
Kwamba yo nili direct kitu kina milioni 100 huko. Yeah.
Yes, yote kwa yote Harmonize kafikisha views milioni 100 kupitia project ya Kwangwaru ambayo kamshirikisha aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz kupitia kwenye platform ya YouTube. So hii ni kubwa sana, sio tu kwa Harmonize, lakini pia kubwa kwa muziki wetu wa Kitanzania, kwa sababu ni CV of course. Mtu mwingine kutoka mipaka ya nje ya mipaka ya Tanzania akitazama, akiona kwamba kuna watu wana project ambazo zina views milioni 100 na anaona okay, kumbe kuna watu wanafanya vizuri, kuna watu wako vizuri, right?
Oh yes, oh yes.
Yes, hii ni trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles Rafina Jerry.
Oh.